Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Basi na mpenzi mtazamaji wetu runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, kwa mara nyingine tena niko kwenye hospitali ya Ram Hospital ambayo inapatikana kwenye jimbo la Kisii, na hapa ninaye ndugu yangu ambaye anaitwa Apostle Lameck Nyamweya ambaye ni mgonjwa sana ambaye aliweza kupata hitilafu ya mkono. Mpenzi mtazamaji, nataka nimpatie nafasi hii atuweze kuongea naye moja kwa moja, atujulishe ilianzaje, alipata hii shida vipi kweli, na akatuweze kutuarifu mawili matatu. Sana sana my brother, kwa wale watazamaji ambao hawakutambui wanakuona for the first time, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa wale ambao hawanijui kwa majina naitwa Apostle Lameck Nyamweya.
Yes.
Majina ya kitambulisho naitwa Lameck Ondieki Nyamweya.
Yes.
So mimi ni mfanyakazi kwa runinga ya Mwamogusii TV.
Yes.
So nilipata hitilafu ya mkono from last year, but ilikuwa ni maumivu inakuja, unasikia unaumwa, but ukimeza painkiller tena unasikia umepoa kidogo, karibu 2 months tena inaanza.
Yes.
So ndio ilifika kama hii mwaka ilianza karibu hii mwezi ya last month ya ikaanza kuuma sasa zaidi.
Yes.
Sasa ndio nikaenda General,
Yes.
wakanipiga x-ray, wakaniambia ati mfupa imevunjika.
Mm.
So wakaniambia ati mfupa imevunjika, mimi sikuamini juu mkono iko sawa.
Yes. Mm.
Juu unajua mfupa ukivunjika hauwezi hata kubeba mkono juu.
Yes.
Ndio wakaniambia tutakuja clinic, uende ndio ukuje clinic tukuangalie.
Yes.
Sasa ndio nilienda kwa daktari mkubwa, akaangalia hiyo x-ray akaniambia mkono nione iko sawa, ni muscle ndio kuna shida.
Yes.
So wakati tulitoka hapo, hiyo time akanipa painkiller, akaniambia endelea kumeza hizo painkiller, at least utasikia poa.
Yes.
Ndio nilitoka nikapewa hizo painkiller nikarudi nyumbani.
Mm.
So kufika nyumbani sasa mkono ndio ikakuwa more worse.
Yes.
Sasa ndio ikaanza kuuma sana.
Mhm.
So wakati ilianza kuuma sana, nikasema hapana. Tena tukaenda chemist nyingine ilikuwa hapo around, nikadungwa sindano ya painkiller, ikanituliza kidogo.
Mhm.
Sasa kufika usiku, tena ikakuwa more worse zaidi tena.
Mhm.
Tena ndio nikaletwa hapa Ram Hospital usiku, tena na wao wakanidunga tena painkiller, nikarudi nyumbani.
Yes.
Sasa hiyo usiku sikulala.
Mm.
Sasa ndio ikabidi asubuhi tena nikaamka nikarudi hapa tena, ndio wakaniweka ward.
Yes.
So sikuwa na NHIF card, wakanitibu, at least nimepata nafuu, but bili ndio ilienda juu sana.
Yes. Mhm. Na sasa walikwambia shida ilikuwa wapi? Kulingana na mkono.
Shida hii mkono, hizi muscles zikaenda zikafanya sasa zikatengeneza usaha.
Oh, muscles. So sio vile walikuwa wanakwambia ati mfupa ndio kuna shida ama mfupa ndio imepata hitilafu. Ehe.
But sasa hii usaha ikaingia ndani ya mifupa kwa huko ndani ya mifupa huko.
Ehe.
So ikabidi nikafanyiwa operation, ndio wakavuruta ile usaha.
Yes. Mhm.
Daktari wakati aliniambia hiyo usaha alitoa ilikuwa 1 liter.
1 liter.
Wakati alitoa usaha ilikuwa 1 liter.
Mhm.
But ingine bado inaendelea kutoka pole pole pole.
Pole pole. Mhm. So umesema bill ndio imeenda juu sana.
Bili ndio imepanda juu sana.
Mhm. Bill ina gharimu pesa ngapi?
93,600.
Mhm. Yote ni ya madawa, kulala, kufanya everything ama specific for ama ilikuwa ya ile ya operation?
Operation, madawa na kutu kulala, unajua hii ni private.
Mhm. Oh, this is a private hospital.
Yeah.
Oh, so the private hospital is very expensive, huh?
Yeah.
Mhm. Okay, kwa wale wapenzi watazamaji ambao wanakutambua kule nje, kuna mfanyakazi wa Mwamogusii, kuna wale wa the well wishers wale ambao wako nje, Watazamaji ambao wanatazama, ungependa kuwaambia nini?
Mimi ombi langu ningewaomba watazamaji wale ambao mnapenda kutufuatilia kama Mwamogusii, ya kwamba nahitaji msaada wenu sana, kwa sababu unajua nikiendelea kukaa hapa bado bili inaendelea kuongezeka. Hata saa hii ni ile tu tuliongea tu na daktari akasema hata siku 3 hivi 4 hatatuongezea bili, but ikipita hiyo siku 3 4 ataanza kuongeza tena bili. So mimi msaada wangu ningeomba tu mnisaidie wale ambao wanatuangalia mahali popote mlipo tu, kile ambacho uko nacho. Maandiko yanasema ya kwamba ule mkono ambao unatoa ni mkono ambao unabarikiwa.
Unaweza peana namba yako ya simu ile ambayo unaweza kupata moja kwa moja?
Ya ule ambao anataka kunisupport, namba yangu ya simu iko 07 02 85 41 81.
07 02 85 41 81.
Yeah.
Majina yako?
Inaleta Christopher Asap Nyamweya.
Christopher Asap.
Asap Nyamweya. Nyamweya.
Asap Nyamweya. Asap ni jina la Kikisii kweli?
Hiyo ID nilishika na ID ya baba kabla sijashika ID yangu.
Oh, Christopher Asap Nyamweya.
Yeah.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji, ukitaka kuongea na Apostle Lameck, tunamtambua kama Apostle Lameck kule Mwamogusii TV. Ukitaka kuongea naye moja kwa moja, namba yake iko hapo chini ya screen. Majina ya M-Pesa ni Christopher Asap Nyamweya. Thank you so much for watching na kutufuatilia kama Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii. Msaidie mwenzio angali hai na utasaidiwa ungali hai. Langu niite Katonzo Lucas mwana wa Katonzo, Mwamogusii TV, nere enkoro yoka y'Omogusii.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.